Wakiingia shida yao ni mchanga tu, hawajui hapa ni panani, hapa ni panani, na kibaya zaidi wanaharibu vile vitu vya watu. Manake ingekuwa hamuharibu basi, lakini kibaya mkifika kule, kama kuna ile miti walioipanda munaiangusha bila ya kujali, na sivyo wale wanavyotakiwa wale, kama eneo linatumika kinavyotakiwa wafanyiwe tathmini kwanza, ushanifahamu?
Atakwenda ofisa kuona.
Ndipo nini ndio mimi nimekuja kwa ajili yenu, kwa sababu nyie ndo mloanzisha, mmeingia kwenye maeneo ya watu, mnawaharibia watu vitu vyao, ili ebu gari turudi, twendeni huko mlikoteka, turudini. Mshanifahamu? Kwa sababu yako eti maeneo ambayo yametengwa sio kama maeneo yote muingie muharibu, sivyo? Nyinyi munajitafutia, lakini na wao pia mnatakiwa muheshimu vitu vyao. Ndo naambia hivi, saa moja kaja mzee, kilio jicho hapa, chozi hapa, ndo maana ikabidi nitoke ofisini nije niwaambie muheshimu, na nyie watendaji msibakie tu hapa, ikawa kazi yenu ni kuandika risiti, mnawachia wanakwenda wakiharibu vitu vya watu. Wananchi wakilalamika, wanailalamikia serikali, serikali wanayemlalamikia ni rais, na sisi hatutaki hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo lazima upo hapa, lazima uangalie huko kuna nini. Mimi nimesema nakuja kumchukua mmoja nikamweke ndani kule, nisimtoe mpaka pale atakapojua mimi majukumu yangu niloletwa hapa ni yapi. Geuza gari twende mkanionyeshe mlivyochota mchanga, na kama mmemuharibia mtamlipa. Unacheka? Unacheka na mie kabisa asubuhi hii.
Wajua mheshimiwa, wajua anacheka kwa sababu moja.
Ndio nakwambia tunakwenda kwa sababu ule baba anakuja, na kama mumemuharibia mtamlipa, kwa sababu taratibu zipo, sheria zipo. Kuna miti yao mingi munailaza, munawaharibia, hata hawajafanyiwa tathmini, nyie mnaingia tu.
Mheshimiwa, kitu kimoja
Geuza gari twendeni mkanionyeshe huko. Mkulima huyu anatarajia kuja kuvuna, au sio? Leo hii kama sisi tutabakia kwenye kibanda tukawaachia madereva wanaochota mchanga wakawaharibia kama hivi, ni tatizo, ni tatizo. Na mimi nawaambia hii hapa lazima muifuatilie, ijulikane na ni kweli muhogo ule pale upo karibu, wamechimba hii hapa,
kule na minanasi hile pale na ndani ya nini jana hapa mechimba jana na humu mwaiona na humu muna mipeshe jana leo alfajiri
Na leo jana na leo wamechimba.
tusiwadhulumu watu.
tukuingia hapa.
Mihogo iliko wapi? Ilianzia wapi hapo?
Mihogo ilianzia tangu kule.
Unaona,
Unaona na maji tuliochomeka na nyuzi zile kule tulikuja pamoja na wale watu wa mazingira.
sikiliza babangu, usiondoke hapa, kuna bosi wao atakuja.
Ehe. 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 Ehe.
Akija uweze kusema hivyo vilivyopo, kwa sababu hii ni ya sasa hivi, ni mpya hii. Hii ni mpya, ni kesi mpya.
Hii hapa inaonekana hii.
Mtu siwadhulumu watu nguvu zao.
Wallahi mimi nashanga wallahi, hutamani wakati mwingine tunazima kupiga kilio haifai, lakini hutamani tupige kilio.
Mimi ndo nawaambia, wakaja huyu saa moja naingia ofisini, anakuja na kilio.
Wallahi lazima. Kwa sababu maisha kwenda si leo.
Ndio maana nikatoka nikaja nikamsikiliza.
Wallahi yafika mwezi wa ngapi huu? Kuna siku mimi kwenda kulalamika, jamani inaharibiwa visiki vyangu. Nikaambia gari ilikuwa yaje, lakini imefanya nini? Imepata ajali kweli. Tukaja na sheha na kweli walikiri hao waliokuja siku hiyo mara ya kwanza. Kweli gari lilipata ajali, sijui maeneo ya pipa nigonga mtu. Sikafika siku mwezi wa 5 wa 6. Mtu apeleka malalamiko tu. Sasa wakati mwingine nchi sisi wananchi wa kawaida tuna wakati mwingine tu mpaka unaona mlikuwa na minanasi na humu kama utatembea moto mlikuwa na minanasi.
Nakusikia mheshimiwa.
Kwa sababu unaponyamaza ukasubiria matatizo mpaka yakapea yakawa makubwa kama hivi, inakuwa ni shida.
Ndio.
We upo.
Mimi nakubali.
Ndio maana tukateuliwa viongozi kwa ngazi mbalimbali, kukaekwa masheha huku ili tuweze kusaidiana.
Ni sahihi. Sahihi. Nakubali.
Ehe. Sasa we ushaona mwananchi kashasema mimi kuna moja mbili tatu linaharibika, we unashindwa kuliripoti mpaka jambo lishakuwa kubwa, atoke mkuu wa wilaya huko mupo.
Naomba.
Basi ina haja gani ya kuwekwa masheha? Eh? Ina haja gani? Mnawekwa kwa ajili ya kuwa mtusaidie kazi. Tusaidianeni jamani, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. We sheha wajibika kwa nafasi yako, lakini na hawa watendaji wa serikali wawajibike. Mtendaji wa serikali kama utakuwa hutolitembelea hili eneo ni shida, hutokijua kitu gani ambacho kimo ndani. Ukianza kubakia pale tu na we sheha ukibakia huko ni shida. Hawa wananchi tuwasaidieni kuzitatua hizi changamoto zao. Kama huyu baba nguvu zake tunaziona saizi zinaonekana, leo hii kanaharibiwa, anategemea, analima, anategemea apate kivuno.
Nafanya jihana niko muda mrefu. Wallahi niko muda miaka 30 mie humu.
Leo anapata nini?
Baadaye analalamika, akilalamika analalamikia serikali na
Humu visiki vyote vilikuwa vimemea, watu vyote wameving'oa.
Mheshimiwa, mimi nakubali.
serikali nisie, itakuwa sisi hatumsaidii kazi Mheshimiwa Rais, tunachukua pesa zake bure tu bila kumsaidia kazi.
Nakubali.
Tusaidianeni, tusaidianeni hizi kazi. Hebu mimi sitokuja tena kwa hili, si kwa sheha wala si kwa mtendaji wa serikali.
Inshallah.
Ndio mheshimiwa.
Nina uwezo wa kushauri mimi.
Sawa sawa.
Sheha akaondolewa na we ukaondolewa, ushanifahamu?
Sawa sawa. Ndio.
Tusifanyeni kazi kimazoea, tuwajibikeni. Nyie we, nimekwambia ndo kwanza kijana, kijana mdogo, pambana, uonyeshe juhudi zako.
Asante sana.
Hakuna yoyote aliyenipigia taarifa zaidi ya huyu, na huyu hatua mwenyewe kama anataka kusema aseme.
Ehe, tulikuja pamoja na tuliambia ndio tukaweka majiti yale.
Tulikuja hapa na karani Hemedi tukaweka miti hiyo ile miti ile.
Majiti yale kule na akasema na kamba atafunga.
Ehe, kabisa.
Lakini matokeo yake mwisho wa siku mimi kila nikilalamika magari yaingia ndani.
Mheshimiwa, nikipata taarifa naifuatilia.
Anajitahidi sheha kwa kweli.
Wallahi.
Huku hajafika huyo tulipokuja huku
Ehe, kwa sababu shehe
Huku alikuwa hajafika
hakufika.
haji kila siku, lakini
huku,
Hata tulikaa kule
mimi kila siku ya Mungu naja.
na kulikuwa na visiki hapo ndo.
Ehe.
na huyo akavichukua visiki akachukua nini akachukua nini.
Tulikuja visiki.
Mheshimiwa anajitahidi.
Tukaja navyo.
Kwa jina anaitwa Abdurrahmani Uba, mfanyakazi wa nishati na madini, nasimamia hii kware ya mchanga maeneo ya Mihogoni.
Ah, siwezi kujua mimi sijajipima. Lakini maana ni hapa.
Kwa hakika leo tumepata ujio wa mheshimiwa hapa kwa ajili ya kuja kusikiza malalamiko na changamoto za wananchi, na kwa sababu mimi nimeyasikia, nitayachukua niyafikishe kwa bosi wangu, yeye ndo atayafanyia kazi haya na kuhakikisha kwamba changamoto zote maeneo haya zinatatuliwa.